Ndilo lililobeba historia muhimu ya harakati za kusaka uhuru wa Tanganyika, ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilitumia kufanya mikutano kadhaa, na moja kati ya mkutano wenye kumbukumbu kubwa ni ule aliofanya Mwalimu Nyerere akatoa machozi hadharani akidai wakoloni wasipowapatia uhuru atawashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Mara baada ya kifo chake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hapa ikajengwa sanamu yake kama kumbukumbu ya kipekee iliyobeba pia sura ya utalii.
Vitu hivi vya kihistoria kuonyesha tangu tupate uhuru, uamuzi wa busara kwa ajili ya uhuru wetu, ni kumbukumbu ya nchi yetu.
Kupata kumbukumbu, hata watoto wetu ambao walizaliwa kabla ya Mwalimu Nyerere walimuona kama kielelezo.
Lakini leo mapema asubuhi limekutwa sanamu hili la Mwalimu Nyerere limeangushwa chini na kuvunjwa, kisha kifimbo chake kuchukuliwa, jambo ambalo limezua taharuki.
Kuangalia nikakuta ndo limeangushwa chini hapo lilo sanamu letu la Mwalimu Nyerere, wamebeba na fimbo ya Mwalimu Nyerere.
Na ni aibu kwenye mkoa wetu wa Tabora na kwa taifa zima. Pengine katika sanamu hizi sisi ndio tumekuwa wa kwanza kufanya uhalifu huu. Haipendezi wala haikubaliki.
Lakini wilaya kwa mkurugenzi wao wangeliweza kuweka ulinzi hapa. Namna hii inakuwa fedheha.
Wengine wamekwenda mbali zaidi na kuhusisha tukio hilo na imani za kishirikina, wakati huu wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na hata uchaguzi mkuu wa mwakani.
Kwa kweli, kutokana na mazingira ambayo tumeyakuta asubuhi, kwa sababu imekutwa shuka nyeusi pale, mimi nahisi nafikiri itakuwa ni imani za kishirikina.
Hii ni uchochezi tu, inawezekana ndani ya chama au nje ya chama, ni kutopendana tu watu. Tumekuwa na mambo ya ajabu ajabu.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenye kata hii ya Chemchem, Rashid Amani, yeye amekiri eneo hili licha ya umuhimu lililonao, lakini halina kabisa ulinzi.
Kama hili sanamu lishapotea, alikuwa ile historia, watu miaka na miaka wamekuwa wanajivunia hili, na wanatoka Uarabuni, wanatoka Mafia. Juzi tu zimekuja gari mbili kutoka Zanzibar. Watu wametoka Zanzibar na gari zao wamekuja kutalii hapa na wanaomba mifumo ya historia hapa. Kwa kuna kitu cha kujivunia hapa, tusipapuuze hapa.
Sehemu kama hii yenye nembo ya kitaifa, kwa mfano viongozi wa serikali mpaka kufikia ngazi ya wilaya, kuhitajika kuwe na ulinzi kwa hakika. Sasa tunasikia hili jengo halina umeme karibu lina mwaka mzima, na hapa pana magari yanakaa yanaingiza pesa, wanashindwa kuweka mlinzi, wanashindwa kuweka kulipa bili ya umeme. Kwa kweli hili ni jambo la kusikitisha sana, tena linasikitisha mno kwa watu wenye kupewa dhamana ya kuendesha mambo ya serikali.
Askari polisi wakiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao walifika eneo la tukio.
Tutoe nafasi uchunguzi ufanyike. Uchunguzi utatupa matokeo na mapema inavyowezekana tutatoa taarifa. Kama mnavyoona niko na timu ya RCO na makachero, basi wataanza kufanya ufuatiliaji na taarifa itakapokuwa tayari tutawajulisha kwamba ni kitu gani kiliweza kutokea.
Juma Kapipi, Habari Wikendi, Tabora.